Sema nakusikia.
Uko wapi?
Nipo home hapa karibia na kidispensari hichi.
Sasa uko unafanya nini?
Ah, si jamaa yule my friend, rafiki yangu kwenye mabest kaniachia dispensari mara moja.
Hata amekuachia wewe unafanyaje sasa?
Kaniachia nilinde, wakija wagonjwa nimwelekeze nimhudumie mimi.
Sasa utamtibu mgonjwa gani na akili zako?
Ja. Mpaka muda huu umeshatibu wagonjwa watatu.
Mgonjwa wa tatu.
Ah.
Haya, mgonjwa wa kwanza umemtibu kitu gani?
Alikuwa anaumwa kichwa, nimempa Edex.
Na mgonjwa wa pili
Mgonjwa wa pili naye alikuwa na malaria nafikiri.
ukampa dawa gani?
Mseto nimempa mara moja naye anywa.
Uko vizuri na watatu.
Ah, mgonjwa wa tatu mkorofi sana.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake, kaja humu mara kavua nguo kabaki unyama kabisa, kapanda juu ya meza. Uliza wewe vipi? Anaambia oh, na miaka 5 mimi sijaona mwanaume.
Miaka 5 hajaona mwanaume.
Eh.
Wewe umempa dawa gani?
Nimempa dawa ya macho.
8.9 EFM Tanga.
Baba we.
BWAKILA,
Sasa wewe unaishi Marekani, mama vipi huko maisha yake sielewi.
kwani vipi? Mbona unaniuliza maswali magumu?
Maisha ya mama vipi? Wewe unaishi huko, yeye anakaa peke yake, leo unakaa peke yako, huyo mchukue.
Wewe unafikiri Marekani huku mtu unakuja kuja tu? Kipaji kuja huku, wana kipaji.
Mbona yule mama nakufa, upo juu utakuwa juu milele. Mbona anatembea nchi za watu na juzi katoka Marekani? Ana kipaji gani yule?
Ana kipaji yule.
Ana kipaji gani?
Uone anavyokunywa mipombe imemta.
Kwa hiyo na wewe mipombe ndio ile kupeleka huko.
Shika adabu yako.
We, acha kupanda kirudi nyumbani.
BWAKILA,
Anko mjomba.
mitihani inakaribia, uanze kujisomea sasa.
Mwe. Wala mwenzio wazola kufaulu sina.
Unasemaje wewe?
Wazola kuja kufaulu masomo yalivyo magumu sina mimi.
Kwa nini?
Mitihani yenyewe sijui utafute mraba, sijui utafute X, utafute pembe. Pembe mimi najua walipolia kama kwa tuje kusumbuana.
Mkude,
Yawe, yawe, mama we, yawe.
we Mkude, uko wapi?
Ora, natoka jimu hapa narudi nyumbani.
Jimu? Jimu kufanya nini?
Jimu kufanya nini jimu? Si mazoezi nawe. Ya. Mwenzio mwili wangu ule ubonge bonge wote sasa hivi nimepungua, ukiniona unaweza kupishana usinijue.
Umekuwaje?
Ah, nimekuwa modo. Diamond unamjua?
Ah, namjua.
Sasa Diamond yule mnene. We, nimekuwa modo baba.
Kweli eh?
Molo nzima wananiita Mkude Modo.
Mkude, bwacha uongo bwana.
Sasa nikuongope napata nini? Kuna benki inaonilipa kwa ajili ya uongo.
Hebu geuka nyuma na hilo tumbo lako.
Eh? Afu wewe naye stani bwana. Unajua mimi nimepanga wiki ijayo ndo naanza mazoezi rasmi.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma.
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwa ajili ya kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau, nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Eh, nimekuja na 500,000.
Ah, sasa nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Eh, dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2.
Hapana baby, ni hapo tu kwa jirani, ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa 500,000.
Nunue ndala mbili. Wewe umesema kanda mbili.
Kwa hiyo umeenda kununua nini?
Mimi nilijua kanda za filamu. Nimekosa, nimekuja na CD. Ziko kwenye meza hapo.
BWAKILA, kwa hiyo hii nyama ushaichemsha na ndio iko tayari hapa.
Eh, anko. Eh, hapo tayari unaweza kula sasa.
Sasa BWAKILA, mbona bado na harufu ya kimbuzi mbuzi?
Ya. Kwani nyama nini olole?
Mbuzi.
Sasa unataka nuke mbwa anko?
Halo.
Yes, niambie.
Shwari bwana, ulamke.
Nani wewe?
Ah, Mkude Simba.
Mkude, hivi unataka nini lakini?
Ah, we kila siku maasira yanakusaidia nini? Hasira hasira wewe.
Haya, sema haraka haraka na shughuli zangu za kufanya mimi.
Nitupie namba ya Steven Kanumba mara moja.
Kanumba? Kanumba gani?
We kwani mgeni na filamu za Bongo Movie? Mgeni wewe.
Wewe unamzungumzia Kanumba gani?
Nitupie namba ya Kanumba.
Mkude, hivi Kanumba unamzungumzia si alishakufaga miaka miwili iliyopita nyuma?
Kafa?
Kanumba amefariki bwana.
Oh we. Acha mbaya. Kanumba nimetoka kumuona jana kwenye filamu yake kacheza na watoto Big Daddy.
We, unajua unazingua sana Mkude.
Tupa namba hiyo nitupie.
Acha kunizingua bwana, achana na mimi.
We, wewe. Alo. Mjini kuna watu wana roho mbaya.
BWAKILA,
Mjomba.
nimesikia leo hujaenda shule.
Ah, shule ya nini bwana, mi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe sina kunywa mipombe tu basi.
Nani unayemjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
Is okay, is okay. Ai, mama, nakufa. Mjomba,
Anko BWAKILA,
una namba ya baba yake na Abdalla Ismaili Dula?
ninayo wewe ya nini?
Mpigie baba yake na Abdalla kesho pepa, aongee na mwanae. Walimu watupangua watakavyotupangua, lakini mimi na yeye tujitahidi tukae dawati moja.
Una lolote unataka umwigie mwenzio majibu yake.
Mimi nimwige Dula. Astaghfirullah. Wakati Dula mwenyewe ana pesti kila kukopi kwenye kunani zangu, akili zangu.
Sasa kama anakukopi wewe si umkwepe mkae tofauti.
Wewe shida yako one mibuyu, tuanze kuchapa na bakola. Mimi nishachoka kupigwa pigwa bwana.
BWAKILA.
Hivi no smoking maana yake nini?
No?
Smoking.
No small king. No, kwanza hapana. Small mtu mfupi. Kingi lebo ya King Kiba, King Music.
Bora ningemuuliza mjomba halo.
Mjomba wako Timondi yule.
Mjomba, mjomba, mjomba wewe.
Alafu acha masiala maana umefeli mitihani yako yote.
Nimefeli?
Kama huwa sayansi umefeli sana.
Mwanaume kaba, mwanaume kaba, mwanaume koromero, mwanaume kaba.
Una maana gani?
Usiniambia niwe na kaba nisiwe natoa vitu vyangu moyoni ovyo ovyo.
Kivipi yani?
Sasa ningejibu ningetoa vitu vya moyoni ulivyonizuia nisitoe toe. Mwanaume kaba. Anko.
Sema.
Kuna jambo nimedadisi dadisi Dula.
Aha.
Abdalla Ismaili, nimegundua jambo.
Jambo gani?
Shule si anapata 100 yule anabukwa bukwa. Kumbe bwana mamake kamnunulia akili mtoto yule.
Kamnunulia akili?
Kamnunulia akili, sio amemnywesha, sio amefanyaje. Ndio maana shule anapata 100 yule.
Hivyo una akili kweli?
Sina, ndio maana nataka tukanunue za kwangu.
BWAKILA.
Mjomba.
Wewe unasikia ngapi hujaoga?
Msema kweli mpenzi wa Mungu. Tokea mvua hizi zianze anze, alo sijawahi kuoga mjomba.
Kwa nini?
Ah, basi tu. Kwani vipi unaniuliza uliza? Wewe tokea mvua zianze ushawahi kuoga?
Mimi naoga kila siku.
Jana umeoga?
Ndiyo nimeoga.
Aha. Sabuni umepata wapi?
Nini?
Sabuni umepata wapi? Na sabuni mimi naficha ili nisioge. Mwi, watatuoge huko tajanja janja. Anko.
Yes, niambie.
Unajua mimi usiku silali vizuri.
Kwa nini?
Naota ndoto ya ajabu ajabu.
Tangu lini?
Ah, siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa. Mjomba.
Niambie.
Chemsha bongo, chemsha bongo.
Ilete.
Samaki gani chini mtu juu binadamu?
Nguva.
Nguva, ushafeli.
Kwa
Jama, samaki gani chini mtu afu juu binadamu?
Ah, kumbe chini mtu afu juu binadamu. Hakuna samaki huyo sasa. Afu swali lako hujauliza vizuri.
Sijauliza vizuri. Muda huo mitihani anayo mwalimu.
BWAKILA,
Mjomba,
wewe hujaenda shule leo eh?
shule hamna leo, hamna shule.
Kwa nini?
La saba matokeo si yametoka leo.
Kwa hiyo kama matokeo ya la saba yametoka, wanafunzi wa darasa la tatu hamwendi shule.
Kwenye mtihani wao walimu si walituambia shule hamna. Kwenye matokeo tunaenda kufuata nini tena mjomba? Vitu vingi vya kujiongeza.
BWAKILA, mwaka umeshaisha sasa.
Mjomba sana. Happy birthday. Eti happy birthday hivi happy birthday au happy new year?
Happy New Year bwana.
Oh.
Tumeingia mwaka mwingine.
Sana kabisa.
Ujinga uliokuwa unaofanya mwaka jana usijirudie tena mwaka huu.
2018 ufanye mambo ya 2017. Unaishi dunia gani kama sio ujinga huo?
Ehe, yani kifupi unatakiwa uishi kwa malengo.
Kwa malengo.
Ehe.
Kwa sasa hivi ukana mimi utaki.
Kwa nini?
Unipeleke kwa malengo huko, mimi sijazoea bana, nakaa hapa hapa.